Uptown Gospel on your media channels.
Mmoja anajua kwamba nini kinachofuata baada ya hiki ambacho kimeanza. Kumbukumbu zangu zinawezekana zikawa sawa, lakini utanikumbusha eh?
Ndio. Mhm.
Miaka ya
Sikumbuki.
lakini ukipiga wimbo huu hata kama kukawa na shughuli gani ambayo hamna atakaa, lazima ukute kila mmoja amesimama kuona kile ambacho kinachofanyika ama kinachoimbwa humo.
Mm. Yes.
Ni kwa namna ya ujumbe ulivyo ama kwa namna ambavyo uimbaji ulivyofanyika.
Yani huu wimbo wa taifa.
Okay?
Mm.
Kwa hiyo of course lazima kila mmoja asimame.
Unafahamika na watoto, watu wazima, kila mtu.
Hey, enzi hizo.
Enzi hizo tunafanya.
Eh.
Na huzuni rohoni mimi siimbi nalia, namlilia Malebo amekataa kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia.
Ah.
Mgeni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka.
Cheza pamoja.
Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu amewasamehe, amebakia Malebo.
Hapo lazima yani. Enzi zetu. Enzi zile hizo.
Tangu zamani huwa akinitafuta aninunulie chang'aa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi tanitukana, amelalia masikio. Amenitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mtumwa wa dhambi, anataka ukombozi, akataka kukubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo uje kwa Yesu utubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa.
Malebo uokoke.
Jina lako